Akaulizwa leo nikuvalie nini? Guess what he said? Anamwambia hapa come pantyless. Ni sawa na ujue niko kwa siku mbaya. Mzee wako anamwambia nini? Tutaweka kiberiti. You play too much. See you later. Profile ni ya mwanamke, jina amesave Robert, lakini wanaongea kuhusu coming pantyless. Kuna hao wasichana wa TikTok wenye anawapatia namba, wanamdm huku manamba hata hazijaseviwa. Sasa swali ni what do you want us to do, ma'am?
Najua kwa ile maisha nililelewa bila baba. Kama baba Cynthia atabadilika, na ninajua kona hiyo chance ya kubadilika.
Eh? Kubadilika. Huyo anakaa he is beyond repair.
Ah, we tulia, we tulia.
You're damaged beyond repair.
We tulia. Ulikuwa unangoja nikatae ndio uchukue hiyo nafasi. We funga mdomo bwana.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing na nataka muni support kabisa kabisa. So make sure if you have not subscribed, subscribe. If you know someone that has not subscribed, waambie wa subscribe, and make sure also to like this video. Let's take the banger to 2000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still here with our people of the day. Niko hapa na mam ambaye anaitwa Jackie, na Jackie, najua tumetembea na wewe this journey. It has been a while kutoka tuanze kuongea, ndo tupange kupatana, ndo tuanze the first shoot, ndo tupatane na Hadasa ambaye alicome on board, and ndo sasa tujipate hapa siku ya leo. Angels, I want you to understand something. You called me and we talked na ukaniambia umekuwa na shida kwa nyumba yako, mzee wako amekuwa akikusumbua na anakusumbua in a way that ana misuse your money together, kwa sababu kazi yake ni TikTok live, kugift wasichana kwa TikTok imekuwa ni habit yake. Masaa 8 za usiku, instead of you guys cuddling and sleeping, yeye ako kwa TikTok ama ako huko kwa sitting room, si ni kweli? Na unaniambia you have also been battling with illnesses, diseases, STIs ambazo unaniambia 6 times now umeenda hospitali until the doctor told you now you have to bring your partner, because the reason why it is recurring ni kwa sababu wewe unaenda unatibiwa, lakini mwenzako bado ako huko nje kwa field anaziokota, si ni kweli?
Kweli.
Yes, and of course that's why we brought in Hadasa, kwa sababu Hadasa pia wewe you are a TikTok influencer, you have been working there and you understand the world there, si ni kweli?
Very well.
Yes, na wewe uliniambia if we give you this job ya ku trap this man for the wife, you will do it because unataka watu wajue it is not true that ati TikTok influencer si ndo kazi yao. Na pia unatuambia you've had a personal experience with your own parents ambapo mzazi wako baba alikuwa na frustrate your mom and you ended up suffering because of it. Si ni kweli?
It's true.
Yes, lakini sasa mzee wewe ulijua umefika sana, umekuja hapa kwa BNB na msichana ambaye si mke wako, mtu ambaye umemjua for just one week, and you are confidently telling us ati oh, wewe nilikuwa nafikiria sasa nimepata mtu. Unapata mtu na wiki moja, and yet you have a marriage that has been going on for 13 years. What is going on with you?
Ni shetani.
Ni shetani. Wewe ndio shetani.
Shetani yenye ilimtuma.
Shetani yenye ilituma mke wako.
Ilituma wewe.
Oh, ulituma huyu.
So mimi ni agent wa shetani ama mimi ndio secretary wa shetani? Who am I? Yani unanirifaa kama nani surely ukisema ati shetani ndio alimtuma?
Sasa Angel, swali tu. Matunda ndio ile pale. Imeiva. Kuna njaa. Wewe utafanya nini?
Matunda ni ya nyumba yako, ni wewe ulipanda hiyo mti ama unaenda kuiba matunda ya neighbor?
Kama sio ya nyumba yako, kuna ule anaiuza. Kama uko na pesa utafanya nini?
Okay. So huyu ni matunda umemnunua?
Si utanunua?
So this guy
Twende tu kwa matunda, hatujafika kwa huyo. Twende tu kwa matunda, si utanunua?
Okay, yes.
So if I was prompted to buy or to purchase goods that I feel like they are good for me for consumption, kuna makosa gani hapo?
So you are admitting to you were prompted to buy her and you did that.
Kwa sababu sasa hii inakaa ni kama ni kitu ambayo unafanyanga.
Swali langu ni rahisi tu na ni moja. Mimi nimekupata na Hadasa.
Mwenye ulituma.
Nilimtuma kwa sababu nilikuwa nakushuku.
What if nilijua ulimtuma?
Na kama hukuwa unajua, kama ungekuwa unajua nimemtuma, haungekuwa hapa saizi. Kwa sababu kitu yenye hukuwa unajua nilimtumia kama rafiki yangu akufikie. Wewe kama mwanaume kweli, kusema ukweli, ile wakati nilikupigia simu ukaniambia uko kazini, uliniona kuwa mimi ni mshenzi sana, sina akili, sijielewi, sijui kila naulizia. Even you would not have thought outside the box. Uone mbona huyu mwanamke ananiuliza maswali kama hiyo. Hiyo unasema matunda. Ukinipata nilikuwa matunda mbichi.
Si matunda ukauka hata matawi iko.
Kwa hivyo kama nimekauka nafaa sasa na unafaa ufanye hiyo michezo unafanya saizi. Daktari mwenyewe ameniambia, amenisii mara ngapi, twende upimwe pamoja na mimi.
Swali langu tu. Swali langu ni moja. Unataka tuelekee pale, tunaelekea pale penye tumetoka ama mnatakaje?
Where are you leading my life to? Wewe unaona aje?
Juu unaona sasa umeanza kuleta kelele tena.
Na kuoleza kwa sababu unaniudhi.
Tunaulizana maswali yenye ni rahisi hapa.
Unaniudhi roho.
Umeniuliza swali, mimi nimejibiwa. So umeniambia unaitwa Angel.
Unaongea na huyu ndio bibi yako ama ni mimi?
Umeniambia vizuri, umeniuliza vizuri, nimekujibu.
Nijibu mimi.
Sawa? Temptations nani anazileta kwa hii dunia? Who tempted Jesus? Through Satan. Si ndio? So kama shetani alitempt Yesu, mimi mwanadamu kiumbe dhaifu nimekuwa tempted. Sawa? Nimejitetea hadi kwa matunda yenye nimeona yenyewe hii.
You're justifying yourself.
Hata wanaume wengine wakikuja, hata wenye wako kwa kamera wanaangalia tu, wanasema hapa boss, hata kama umepatikana kwa makosa kubwa, hii nayo umejaribu.
You're wicked. You're wicked.
Naelewana?
Ah, you're wicked.
Yes, because unajua kuna kitu kingine I normally tell someone.
You're wicked. Chai!
Mimi ndio mimi ni mwanaume, nimeamua kujicontrol na kujituliza, si ndio? But sasa kuna ile kitu inakuwa inanitempt, si ndio? I can't be tempted with something that is worse than the wife I have. So I'll go for something that is more perfect than that.
Okay. Okay, so
So hebu just by the looks I saw this. Kumbe hii naye inanichanganya zaidi.
kumbe muulize tu.
Now, by the way, stop referring me as an object.
Sasa nisipokukuita object na mwenyewe umeniweka kwa mtego yenye tungetatua tukiwa pale nyuma.
Look at this. Huh?
Mbona unanileta kunianika?
Now, well, you are very insensitive, by the way.
Ha?
Yeah?
Mbona unanianika?
Swali langu ni,
Kitu kidogo tu yenye ungesema hapa mimi siwezi, bibi yako alini approach fanya hivi, nenda ukajaribu kwingine. Ningerudi hata kwa bibi nimwambie, "Hey, mami, kumbe na wewe unanitafuta hivi. Sasa basi tutulie, anza kuvaa vizuri kwa nyumba." Juu pia yeye mwenyewe anavaa nguo zingine zinakaa mkeka kwa nyumba. Unataka nijirekebishe aje? Nikimwambia vaa hivi anakwambia enda ukaangalia wale unaona TikTok. So sinibaki kwa TikTok nikiwatafuta.
acha nikuambie Baba Cynthia, na unisikize vizuri sana. Ukiona mwanamke ameng'ara mahali, amependeza, amegharamiwa. Gharama gani unatumia juu yangu?
Kwanza gharama gani nimetumia juu yake hiyo muda yote?
Sijui.
Wiki moja tu lakini nishamuosha. So wewe ungenyenyekea ningekuosha zaidi.
Kwa hivyo huwezi osha yako. Oh, tumekaa na miaka 13 yote umenipararisha hivi.
Hebu ni Angel, niko hapa kwa kelele, sawa? Kwa nyumba kuna kelele.
Kelele inatokana na nini haswa?
You know you women the way you are. If you are not in marriage, God forbid. Kelele tu kwa huyu.
Una generalize sasa vitu.
Yes, a noise maker. Sawa?
Okay. Kama if that is how women are.
Like you can't sit down and discuss.
Sasa kwa nini basi una complain kama hiyo ndo venye tuko?
Sasa you go for the trial. Yes, maybe unaweza angukia kitu nzuri. Hata producer pale anaweza kukuambia.
Okay.
Ni vile tu ako nyuma ya kamera yako anaona sasa hapa siwezi nikaongea.
Sasa wewe talk on your behalf. Mke wako hapa haezi akakuwa ana complain kwa sababu ya nothing. Huh? Kama wewe nasikia hata you cannot sit down and have a conversation. Kazi yako ni TikTok live.
Hawezi, hawezi, hawezi. Every time nikienda kwa kitanda kama tunalala na mume wangu, ako kwa TikTok, unasikia tu tap tap the screen, tap tap the screen.
Huh?
Unasikia msichana amesema hapo the great gifter amefika, the great, hata nilisikia sijui amefika gifter number 23.
Yeah.
Almost to 30, the greatest one. Unamaliza pesa zako kwa wanawake ambao hata mi niko very sure hawa wanawake unawapatia gift lazima wewe unalala nao. Kwa sababu kama Hadasa angekuwa tu si mimi namtumia ama simjui, pia Hadasa ungelala na yeye. Na magonjwa ambayo yanazingira mwili wako ni mingi sana. Saa hizi tukiongea, tukiendelea tu vizuri tukiongea, daktari aliniambia I'm heading to HIV AIDS. Kwa sababu kuna ule ugonjwa mwenye mwanaume uko nayo inaitwa human papilloma virus.
You're heading there.
Na hiyo ugonjwa imesambaa kwa mwili wako kwa sababu hauendi ukatibu STIs, hauendi ukatibu. Nimekuongelesha kama mume wangu. Hata singekuwa nasema mambo haya mbele ya watu. Nimekuwa nikinyamazia, yananidhoofisha. Angalia vile nimeparara.
Si ati sina mafuta, nimejinunulia mafuta kwa mwili, lakini si nikijipaka hata ngozi yenyewe inakataa. Kwa sababu gani? I'm not getting vitamin A. Haunipi.
Sasa ngozi yako na yangu inaingia naje? Hebu angalia yangu imenyoa.
Si nani anafaa kunipea?
Shida ni vile niko giza tu.
Nani anafaa kupea mwingine?
Swali yangu ingine, unajisikia vile unaongea?
Najisikia eh.
Unajua hii ni kamera umewekewa mpaka mic.
Si ndio? Afadhali niongee kile iko kwa roho yangu.
The public. Kesho yake you are the one to regret.
Haina shida kwa sababu nimechoka na nataka saizi solution.
Because of your simple madness. You are looking for a solution.
Ni wewe ndio wazimu. Unajua usinitusi tena.
You are looking for a solution. If I don't tell you your simple madness, if I don't tell you this, then nitakuwa nakupoteza na mimi sina roho ya kusimama.
Nimekunyamazia alafu tena unazidi kunitukana. Naacha kunitukana we mwanaume. Mbona unazidi kunitukana? Unanitukana kwa nini? Usisimame.
Nikisimama itakuwa zaidi ya hapo.
Simama, utanifanya nini?
Na inafaa kuwa aibu sana wewe kusimama.
Nikisimama nitakuwa zaidi ya hapo. Hebu jiheshimu kidogo and have your privacy.
Sikuwe kama wewe ndio mwenye jiheshimu.
Why are you exposing yourself?
You are the one exposing yourself. Kama mimi sijafumaniwa mahali popote, mimi nimefumaniwa wewe.
Enjoy, siongeleshe mwanamke.
Nimekufumania na watu wangapi?
Mmekuja tufanye nini? Mmesema tumetulia, tena mmeanza kuleta kelele.
Awe hapana. Huyo ni hakuna kitu tunafaa kuongea hapa. Amue anataka aje.
Tumesema tutulie, umeanza kuleta kelele, si ndio?
Just what do you want in this life? Unataka nini?
Look at even the
Unataka nini kimaisha? Achana na Hadasa, ongea na mimi.
Na yeye anafurahi tu, na wewe unafurahi tu. Mbona unamfunika?
Ongea na mimi.
Bado macho yangu haijachoka.
Isichoke. Unajua utaniongelesha
Kufanya nini?
Bado macho yangu haijachoka.
vibaya.
Sasa wewe unamfunika.
Utaniongelesha vibaya. Wewe utaniongelesha vibaya.
Mimi mwenyewe naridhika na chenye naona, mbona unanizuia?
Jesus. See this man. Shida yako ni nini? Hujachoka kufanya nini? Hata una aibu au aibiki, unasema tu hivyo tu mbele yake. Truly, you are very wicked. You are very wicked and I hope you ukuwe recovered very soon. You are a very wicked man.
Na nikuulize.
Hatujatosheka. Na unasema hivyo mbele yake hata umuhurumi. After all that you've, yani kwa hizo mambo zote zenye umempitishia jamani.
Muulize kwa hii miaka yote tumekaa na yeye. Muulize kwa hiyo miaka yote tumekaa na yeye 13. Umenifumania na mwanamume yote? Kuna mwanaume ushaisikia amekuja kwa nyumba yangu ama umenikuta na mwanaume mahali sehemu yoyote?
Anakuja mahali nilalala.
Na wewe huo pale umekuja ni wapi?
My friend, si ajaribu. Mwambie ajaribu akuja wapi. Ndiye atajua hiyo siku kuna wazimu kwa hiyo nyumba. Elewana? Sawa.
Atajua kuna wazimu kwa hiyo nyumba. So yeye she's not allowed.
Hata anakuja sasa kwa nyumba yangu kukaa nini, kufanya nini?
Yenye ulipi rent na unaita yako. Yenye uilipi rent na unaita yako.
Mimi mwenyewe ndiye nailipa. Have you ever come there?
Huh?
Do you know how even we stay?
Before niseme kila kitu already alikuwa ashaniambia. So kutaka kumsaidia, it's already I was relating with her pain.
Kabisa.
So you have nothing to tell me.
Mimi si mzuri kwa kupishana na wanawake.
Heri wewe.
Unapenda kufanya nini na wanawake?
Walalalala nao kwa mitaa kama nini mbwa mwitu. Yaani unazurura zurura mwanaume, unapenda kuzurura na wanawake wewe. Sijui shida yako ni nini wewe? Kuzurura zurura na wanawake wenyewe.
Na kusambaza ugonjwa.
Au unazurura nao, au unazurura nao wako pia na mabwana zao. Usidhani there's no single woman here in Nairobi.
Hata uko na bwana.
Ako nayo, kwani umemwona? Unaona muoni huo? Wewe ukiona hii nini unaona kama hana. Unaona hii nguo ni yeye amenunua, hii ni ya bwana yake amemnunulia kavaa kang'ara.
Amenunua.
Wewe mwenyewe hauninunulii chochote, najinunulia.
Unaonaje? Swali tu.
Una expect nikung'arie.
Swali yangu ni moja.
Na kung'aria kitu yenye huwezi ajibika.
Swali yangu ni moja. Sasa acha kwa na kelele. Swali yangu ni moja. Unaonaje nikununulia kama hiyo?
Si ununue uone kama sitang'ara.
Wewe. Mko na mahali anaweza fanyiwa ile ya kuosha uso arudi hivi.
What do you mean arudi hivi?
Na si nataka akuwe kasichana sasa ndio nisiende nje.
No, but your wife is
Tumrekebishe sasa akuwe mwanamke sasa. Juu sasa saa hizi ananichanganya.
Yes.
Saa hizi anakaa shosho, sielewi kama ni shosho yangu nilioa ama ni anti yangu.
Okay.
Mbona huyu mwanaume ananitusi?
Sasa nataka kumrudisha chini.
Mbona huyu mwanaume ananitusi wewe?
Pole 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 pole. Si tumalize hii maneno.
Mbona huyu mwanaume ananitusi?
Si tumekuja kumaliza hii maneno tafadhali.
Huyu mwanaume mbona ananitusi huyu? Mbona unanitusi?
Tumekuja kumaliza hii maneno.
Kwa nini unaongelesha mke wako hivyo mzee?
Tumekuja kumaliza hii maneno. Ni nini?
Huh?
Si umeshanipata mambo imeisha. Kelele ni ya nini? Umeamua tusimame ama tukae chini?
Why are you talking to your wife like that?
Boss, unyamazie, umenyamazia.
You are triggering her.
Na isiku ni wewe unakimbia kimbia kwangu baba. Vile unazuia hapa sikuoni kama wewe ni mzuri.
Mbona unamuingilia? Amekosea nini? Yeye amekosea nini? Wewe ndio mwenye makosa lakini hutaki kuadmit makosa yako.
Huh?
Nimekuvumilia miaka 13. What else do you want?
Ama wewe na acha nisimame naye dakika.
What else do you want?
Acha nipigwe picha naye.
Utasimama na yeye, simama.
Si picha ishakuja, acha nipigwe tu na yeye mara moja ndio tufunge hii chapter tafadhali.
Piga na yeye, piga. Piga na yeye, piga na yeye, piga na yeye nikiona. Piga na yeye.
Ndio tupige tu picha na yeye.
Simame na yeye, simama ndio huyu hapa.
Unaona bado ako na wivu. Bado ako na wivu.
Simama na yeye hapa.
Bado ako na wivu.
Simama na yeye hapa.
Umeona wewe mwenyewe?
Simama.
Sasa kwa nini wewe unakuwa na madharau hivyo?
Haya, kaa hapo. Haya.
Acha kunishika.
Hii imeisha. Wacha ka. Oh.
Usiniguse.
Huh? Kwa nini unakuwa na madharau hivyo kwa mke wako?
Na mimi si nimekwambia nini?
Kwa nini unamdhalilisha hivyo mbele yetu? Because she's a beautiful woman.
Nimekwambia ni shetani. Si nimekwambia ni shetani. Hii story si yake. Mbona mnanipeleka mbio?
Huh?
Nini sikupatii kama mwanamke?
Si tumalize hii maneno.
Maneno tunamaliza, lakini nini sikupatii? What don't I give you as a woman?
Peace.
Peace, peace peke yake. Hao wanawake nje wanakupatia peace. Ukishawapatia pesa zako na wanakupatia peace.
Pale niko na ka freedom kidogo. Where your peace imenienda kabisa.
Hata wewe unanipatia hiyo peace kwa nyumba. Do you give me your time? Do you give me your time as my man? Unanipatia muda wako?
Si tumeshout imeisha.
No, mimi si shout, nakuuliza tu, do you give me time as a woman?
Situlie.
When was the last time you made love to me? When was the last time? Muda wa mwisho kunifanyia mapenzi ni lini?
The last time you behaved yourself.
Na unajua utazidi kuniongelesha vibaya Baba Cynthia.
Sisha.
Baba Cynthia, usinidhalilishe, umenidhalilisha ya kutosha.
But the last time you behaved yourself.
Moyo wangu umesononeka ya kutosha.
Si umeniuliza swali, I want to be very honest.
Na mbona unanijibu na madharau?
Because you behaved yourself that day.
Na wewe kwa hivyo wanawake wako huku nje?
Sasa wewe wakati tunafanya kitu, lazima ukawaambie mashemeji wako, lazima uambie mandugu zako. Why are you bringing family issues zetu mimi na wewe unapeleka kwa familia the extended one?
Si hata unamwambia mamako kila saa.
So ndio unaanza ukiharibu.
Si hata unamwambia mamako kila saa.
So kama sitamwambia yeye, huyo ni mamangu, wewe unaanza kuniletea mpaka madada zako. Kila mtu akinipata kwa njia ananishautia.
Sasa
What do I do? Nimekutesa na wapi?
unajua ndio umenifundisha kupiga kelele. Mimi I'm not a noisy woman. Hata unajua. Ukinioa, I was a very humble woman. A very humble woman. Lakini umeniweka kwa stage ya kuongea kila, naongea maneno mengi kwa mdomo wangu.
Ngoja.
Kila saa ninaishi kama nasononeka. Why you, mbona unanifundisha kuishi maisha tough? Wewe unaona aje?
Tufanye aje juu imekuwa ngumu.
Wewe ndio unaamua.
Sasa ngoja niulize.
Angel.
So according to you, every time you have an argument kwa nyumba, mke wako anaenda kupeleka maneno kwao.
Huyo hauwezi kosa hata na dadake.
Wanakupigia simu wakikukelelesha wewe.
Muulize pia mamake kwa nini pia ananipigia simu kila saa.
Hata ma cousins
Mpaka mamake aliniuliza, oh, kwa hivyo dada zangu hawako concerned.
ako concerned. Wako there kuharibu.
Na mamako yuko pale kuharibu. Mamako sio kuharibu na kujanga kunigombanisha.
Na ukiendelea
Mamake aliniuliza, just imagine, ati mwanamke mgani kama wewe unakataa kupatia bwana yako mguu? Nikamuuliza mguu unamaanisha nini mam, sielewi.
so unachukia mamangu pia.
Na simchukii, nachukia tabia zake.
Unajua ni mama mkwe na hapo tu ndio kwenu.
Pia mamangu ni mama mkwe. Pia dada zangu ni wako wako.
Angel, tunafanya aje maneno?
Okay, ngoja kwanza nisikie kitu. Anakuambia unakataa kupatia mzee mguu.
Imagine mama yake, mother in law, ananipigia simu kuniambia vitu kama hizo, meaning they have an extended conversation na huyu kijana yake. Hanipei heshima.
Okay.
Na mamangu akunizaa.
Alinizaa na lazima nimueleze.
Inamaanisha, ngoja kwanza, inamaanisha unamweleza kama hamufanyi mapenzi kwa ndoa
Ya, alinizaa lazima nimueleze kila kitu.
Conjugal,
yenu?
Yeah.
imagine.
Okay. Isn't that something yenye mnafaa mzungumze msolve?
Just a very simple question. Mtu anakuvalia thong. Inaitwaje hii kitu hii jeans imekatiwa hapa hii?
Booty short.
Zile picha ulitumiwa.
Ndiye amelala nayo na amevaa mshipi mami. Unaanza kuifungua saa ngapi?
Nani anafaa kunifungua? Muulize nani anafaa kunifungua? Nani anafaa kunitoa? Na asiponitoa nani mwingine atanitoa?
Acha wewe comment mambo ya watu wawili. Si unitolee huyu hapa.
Nini? So wewe
Nini hata
Huyu ana comment nini kwa vitu za watu wawili?
unataka, ngoja kwanza. Wewe unataka yeye akuwe anavaa thong yenye umemention.
Mimi sijui chenye anavaa lakini sasa madam, dera ni kitu ya kuvaa kwa nyumba.
Sasa niulize mzee because okay, your wife looks decent today. Doesn't she look okay?
That is the best amevaa leo. But I expect more from that.
Muulize nani alinunua hiyo the best. Kama sikujinunulia na pesa zangu. If my man cannot buy for me, nani ataninunulia?
But I cannot buy cheap things. When you ask for expensive things, I buy for you. You've never asked for expensive clothes.
Expensive things unajua anasema ni nini?
Sasa ngoja niulize kwa sababu huyu msichana ameletewa gift hapa leo ya lingerie ya color red yenye tumeona inakaa vizuri sana.
Mimi ndiye nimeileta, kumbe nimeletea gaidi.
Alikuitisha hiyo ndo ukaleta ama ni wewe ulifikiria ukaleta?
Alikuitisha mwenyewe ulifikiria.
Ha?
Did she ask for that? Did she tell you Hannah umlete?
Madamu wewe ni kama umetumwa kuharibu.
I'm asking a question.
Sasa hivi tunajaribu kutulia, unanibomolea familia zaidi. Sasa sasa tumeshatoka pale, tena unanirudisha nyuma.
Because you are saying una ngoja mzee wewe unasema mke wako angeitisha hizo vitu ungemletea. Huyu msichana alikuwa amekuitisha hiyo lingerie ndo ukaileta.
Ni swali nimeuliza, badala nikujibu, mbona unanirudisha nyuma?
Ama umeleta out of your own goodwill? Kwa sababu you are not making sense to me right now. You are a liar, you. You are gaslighting your wife na tumekaa hapa and I cannot accept that. Huh? You have to suffer the consequences of your action. Watoto wako ndio wanaumia pale. Because guess what? Your wife right now, she's not mentally okay. Ako exhausted. Unamtesa. Unataka ashughulikie aje watoto wako? Huh? Nasikia Cynthia ako na miaka 12 saizi anaenda 13. How do you want to raise that young girl? Ama wewe unaweza furahia huo mtoto wako akipata mzee kama wewe akikuwa mkubwa? Because that is what she's watching and seeing from her father. Huh?
Sasa hii amefanyika. Sasa hii ashatendeka.
No, do you want your daughter akuwe msichana mkubwa Akuwe kama huyu Hadasa apatane na mzee kama wewe. Wakuwe wanatembea kwa ma B&Bs akiletewanga lingerie.
Siwezi taka akuwe kama huyu, atabomoa nyumba za watu zote.
Hauwezi fanya nini?
Siwezi taka akae kama yeye, atabomoa nyumba za watu zote.
Okay.
She can't be a role model to my daughter.
She can't be a role model to your daughter. Okay, so why are you here with her?
By now.
Why are you hanging out with someone that you don't want your daughter to see?
To pass time.
Sasa anaongea ni kama si yeye mwanaume amekuwa akiniambia I can't wait to hold you. Unaona venye anaongea na eh?
To pass time. Yeah, to pass time. Just to pass time.
Una madharau sana wewe.
So you are doing all this to pass time.
What do you expect beyond here? What were you expecting to happen beyond here?
But you told me ati ungening'arisha zaidi, ungeniweka.
Yes, just a very simple question. If at all that you are not in the trap, what were you expecting beyond here?
Huh? Huh? Obviously nothing.
Yes.
From a very nothing person like you, because you are totally nothing.
Yes. The same nothing person that you even made the efforts to meet.
Yes.
Yes.
Ndio
So never mind about
Sasa
tukushike wewe.
it.
hata nikuulize baba Hadasa, usikie aibu ukibishana na Hadasa mbele yangu?
Sina napiga hesabu angekuwa ametoka hapa tuongee wawili.
Au usikie aibu kama mwanaume kaa wewe? Au usikie aibu?
Sasa unataka tuongee maneno mara ngapi?
Ndio nakuuliza, usikie hata aibu, hata heshima. Heshima najua ulishanikosea heshima, nakubali. Heshima yenyewe ushanikosea. Si hata saizi nimekuwa nikibishana na wewe, heshima irudi hairudi. Sasa pahali imefikia, wewe unaonaje?
Hata sijui. What is the way forward from here?
Do you want to have many wives? Ama wewe shida yako ni nini? Kwa nini uko na Hadasa hapa leo? Unataka kuongeza mke mwingine?
Personally, I'm not limited.
You're not limited. Okay. Sasa kwa sababu
But again, the only thing I know ni kwamba maybe I did not seek for consent from her. Because when I want to add someone else, lazima ni seek consent.
from your wife. Yes.
Then nimwambie sasa hapa penye imefikia, nitakutafutia msaidizi.
Okay. But you didn't have that conversation.
So I did not do that. Ndio, maybe with time I'll get that confidence.
Yes.
Nimwambie if I want to add.
Okay. Akikuja ati akwambia ati sasa ako na confidence anataka kuongeza another lady in your life, wewe unaona kama unakubaliana na hiyo maneno?
Najua ile kusema ukweli.
Because now, ngoja kwanza, let me ask you something mzee. Because now we are here na tumekukamata, okay? Tumekukamata hapa red-handed na all I have heard, I have not even heard you saying sorry to your wife. Si ni kweli? Na mimi naanza kushangaa. Huyu msichana, huyu ni mwenye tumeplant, okay? This was a trap, okay? And this seems to be something that you do, okay? And that is what I want to find out. Because mom, wewe ulinipatia kazi, si ndio? Na lazima ni make sure na hakikisha hiyo kazi imeisha, okay? We have your phones there. And I want to request producer unisaidie na simu ya huyu mzee. Na naomba mzee unifungulie hii simu yako because I want to see.
Before that, eh?
I want to see what you are, who you talk to here.
Sawa. Nitakufungulia, sina shida. But umeniuliza swali that you've not heard me talk about the word sorry. Nimwambie pole. I don't expect, or don't, you should not expect an African man with the ego that we were planted with to say sorry. Sorry came with a mzungu.
Yeah.
Okay.
Sawa? So Mwafrika yote saizi enda ukajua we don't do so, we don't say sorry. Tuko na njia mingi sana za kufanya so, kusema sorry.
Kama gani?
Kuna njia mingi sana. Tukijificha hapa mahali na yeye akirudi, she will come smiling in a different way. Hata Adasha ataibika hapa.
Okay.
So hii ni kierere tu ya mdomo ya madakika 2.
Aibishwa na nini? Ah!
Next tu akipiga kona hivi akirudi, you will see the sorry itself.
You are very insensitive.
Tufungulie simu yako tafadhali. Can you open while I hold it?
Acha nikufungulie, usio na wasiwasi, siwezi kataa. Haya. Wewe unataka app gani?
No, I'll just go through it myself. It's okay. Kama unaweza nipeleka kwa TikTok, itakuwa sawa. I'll find your TikTok juu nasikia huko ndo. Sasa wewe ni TikToker? Let me just put that out there.
Hivi vitu tunajionea.
Huh.
Miaka pia imeenda, hivi vitu zimekuja na Gen Z.
Okay.
So tunajionea pia, ukifuatilia kidogo, si unaona Adasha anaanza kuniconfuse hapa.
Kwa hivyo Cynthia pia ukimpata kwenye TikTok na mbaba kama utaleta shida.
Ajaribu.
Ya, kwa hivyo wewe uko sawa? Wewe uko na haki ya kufanya?
Si ajaribu. Mtoto, mbona unaanika mtoto mahali alikuwa hayuko?
Ninakuuliza swali.
Mtoto ako mahali pake direct na anajipenda vizuri sana.
Si umesema ni ya Gen Z?
Mtoto anaishi maisha mazuri. No, why huyo ni alpha.
Cynthia ni miaka ngapi? Si alpha, anaelekea Gen Z. Watoto siku hizi wanakuwa haraka sana.
Sasa wachana nayo. Wachana na mtoto, acha kuleta mtoto kwa hii story. Mahali no, acha kuleta mtoto kwa vita yetu wawili.
Ni hao ndio sababu ya mimi kuwa hapa siku ya leo.
Hiyo imeharibika. Hiyo ishaharibika. Acha kuleta hiyo story ya mtoto hapa. Na next time nikikwambia nataka kuoa kidogo, upropose Adasha hapo.
Itakuwa sawa.
Unajua bado unazidi kuleta shida.
Una maombi tu, maombi tu. Ni maombi tu.
Bado unazidi ukiniletea shida. Bado unashinda ukiniletea shida.
Ni maombi tu. Ni maombi tu.
Bado unashinda yani this man unatakaje lakini?
Ni maombi tu. Ni maombi tu. Shida.
Surely.
Adasha, keti pale. Keti.
Na usikuja hapo, utaharibu ndoa.
Keti.
Utaharibu ndoa. Kuja tu vile ulikuwa umekaa.
Shida yenyu.
Nimeshakuzoea. Hii ndio nilikuwa nataka uone drama zake na makelele zake.
Come and sit here.
Hivi ndio anapigana kila siku. Hizo ndio drama za nyumba.
Mom, I want to go through his TikTok account. Okay? Nataka uketi chini tafadhali. Nataka uketi hapa kando yangu, mom. Because niko kwa TikTok ya mzee wako and I have seen their messages. Ndio huyu hapa. Hadasha, okay? Hizi ndio messages nilikuwa nakusomea that other time, right? Mzee wako akimtumianga nini? Namba zake za simu. Akimwambianga nini? Amtumie sexy pictures. Now, there are so many messages here. Kuko na mahai mingi zenye umetumia watu wengine huku hata hawareply messages zako, okay? Naona huku ni kuflirt tu, una flirt. Sasa nikiangalia hapa naona kuna msichana anaitwa Nadia. Okay? Na nikiingia kwa huyu Nadia, ma'am, look, this is a very young lady. Okay? Acha ni reduce kila kitu. Sound, I don't want sound. Aya, nikiingia kwa profile ya huyo msichana, TikTok yake, so you can see lovely videos there. Sasa mzee wako ana text huyu msichana hapa ati anamwambia, "Hi gorgeous," na ma love love chuma emojis, "You have some moves and I like them." Msichana anajibu hapa anasema, "Oh, thank you." Mzee wako anamwambia, "I have been watching your lives. Today I'll surprise you." Msichana anamuuliza, "I hope surprise sio ya kuniua." Alafu akaweka laughing emojis. Mzee wako akamjibu hapo akamwambia, "I'll gift you tonight and if you don't mind also share with me your M-Pesa number, you see what I can do."
Na watoto wanakula sukuma nyumbani.
Okay? Msichana akatuma namba yake ya simu, ndio hii hapa namba ya Safaricom. Mzee wako akamwambia, "Check your M-Pesa."
Imagine. Saa hiyo hata maziwa ya kukunywa chai kwa nyumba hatuna. Naenda mpaka na kopa mama yangu, nampigie simu namwambia nitumie pesa tununue sapa. Surely. As a man, haufeel aibu?
Huyu msichana anajibu hapa anasema ati, "Oh my gosh, that this is really nice of you. Thank you, nimepata." Mzee wako akamuuliza, "Can we meet by evening?" Msichana akasema, "Sawa, you'll call me." Okay? And then I can see here kuna text zingine not of the same day, lakini ni mzee wako amejibu hapa akisema, "Asante kwa kupatana, I didn't know you are that sweet."
Hapo ndo ulitoa ukaswende wewe. Hapo ndo ulitoa ukaswende ukaniletea. Hapo tu.
Huyu msichana akamwambia, "Thank you, I also."
Angel, nimekupea simu yangu unichomee zaidi.
Ngoja kidogo mzee. Msichana akamwambia, "Thank you, I also can't remember the last time I enjoyed this kind of good sex."
Mwanaume kitambi. Kwa napatiwa yote mpaka mbegu zote na mwaga ndani. Mwaga huko pia kuzalie. Mwaga huko pia kuzalie kabisa. Uzae panya mingi ukuwe nazo Father Abraham wewe.
And then this girl here, ngoja ona mam. Unaona, umeona conversations zao venye zilikuwa zimeflow, zimeflow, zimeflow hapo. And then huyu msichana sasa ana text mzee wako anamwambia ati, "Hi, ulisema hunitafuti tena."
Asham, huyu kazi yake ni kuwatumia na kuwaacha. Yaani anaenda anaokota huko magonjwa kwa wanawake tofauti, analeta kwa store yake. Wow. This time it's never going to be the same. Nimeamua.
And he never even replied back. That was the last message that he got from that lady, and that is the last text they did. So wewe mzee, huyu msichana hapa clearly anatuambia wewe umekuwa na yeye kimapenzi.
Mimi hata simjui.
Haumjui? Haumkumbuki?
Then who was replying? Hey.
Haumkumbuki, lakini it happened.
Hizi vitu si ni AI ama?
Oh, hizi vitu ni AI.
Wakati ulikuwa una ngoja kwanza.
Sasa mimi nimejibu saa ngapi? Angel na wewe unachoma.
Let me ask you,
No, kanyaga kidogo. Sasa mimi najaribu kufunika na wewe unafunua kabisa.
wakati ulikuwa unajibu kuhusu messages zako na Hadasa, si uliniambia yes, I was very sober while I was texting her. Why are you not saying the same about these messages?
Ilikuwa hasira. Hiyo masaa ilikuwa hasira.
Ilikuwa hasira. So pia hiyo ni AI. Because there are so many women here, okay? So many women here. So many, I can't even search, look, I mean, settle down on one. Kuna mwingine hapa anajiita Tasha. Okay? Let me look at this profile.
Na hiyo ni simu yangu.
Haya. Actually, huyu Tasha, as you can see this recent video yenye amepost, akiblow the cake, ana turn nini?
Guy,
So wewe una roll na watoto wa miaka 19. Because ndo hii nini?
imagine. What?
There is the cake.
I think you should not be trusting your kids even with this man.
There is the cake. Msichana ana blow candles, recent video yake ya TikTok. Ni she is turning 19. Na kuna messages hapa zenye mzee wako anamtumia. Ati you have a nice belly button, can I drink from it?
What?
Yeah. Jesus.
The river between.
Msichana akamjibu hapa akamwambia mi si malaya. Mzee wako akajibu akasema na mimi sijakuchukulia hivyo. Msichana akasema okay, so what do you need from me? Mzee wako anasema I need a serious relationship with you.
Ya mtoto imagine.
Na anaweka love emoji.
Na mtoto mdogo, mtoto mwenye Hadasha na yani Hadasha na huyo msichana, hata afadhali Hadasha umri umesonga kidogo. 19.
So umeconfirm ni tena data.
Shame, eh? Unasema? Unasema?
Ni swali tu.
Unasema?
Pole.
Unasema? Sema na nguvu nisikie.
Pole, sahi sina nguvu.
Unasema? Unasema?
Sahi sina nguvu. Sahi sina nguvu.
Umesema nini? Rudia kile umesema.
Ah, nimeacha. Nimeacha. Nimeacha.
Unajua mwanaume ananikosea mpaka heshima, mpaka hautarudisha heshima.
Nimeacha. Nimeacha hiyo. Nimeacha hiyo. Nimeacha hiyo. Clean hands.
Msichana anamwambia, huyu mzee wako anamwambia ati I need a serious relationship with you.
Clean hands. Nimeacha hiyo. Hadasha, umeona umepigwa lebe?
Msichana anajibu hapa anasema I don't want someone wasting my time.
Clean hands.
Okay? Mzee wako akamwambia we can plan a meeting and discuss more of this. Okay? Sasa, mom, I want you to listen to this na ujue kenye umekuwa ukiona ni ukweli, okay? Huyu mzee wako ana trap these ladies with these gifts. Juu hapa huyu msichana, huyu kasichana ka miaka 19 kana text mzee wako kanasema ati wa hizo gifts zote, that's a lot of money you spent on my life.
Angel unachoma. Angel unachoma.
Mzee wako akasema hiyo ni kidogo, mahali zinatoka ni mingi, there is more to come. Msichana akamwambia thank you dear na appreciate sana.
Bob Collymore. Bob Collymore ndio ule. Bob Collymore.
Mzee wako akasema, sikia hapa, mzee wako akamwambia in case of anything just reach me out on this.
Angel unachoma.
Akamtumia namba yake. Msichana akamwambia check WhatsApp. So unapatiana tu namba zako huko nje kwa wasichana wote.
Haina shida. Haina shida kwa sababu unajua hata wanasemanga ukiona mtu anatembea tembea tu ovyo ovyo, kaburi ndiye namuita. Kaburi ndiye namuita, that's the next thing.
Wewe ishamuita huyu.
Now listen to this, mom. Huyu msichana nimekuambia anaitwa Tasha, si ndio? Messages zao si mingi. I don't know what happened kwa sababu hapa she's texting anasema nini? You've decided to block me on WhatsApp. Kwani ulikuwa unitumie uniache?
Hey.
Hebu ajibu.
Angel, nini unafanya?
I'm reading your messages.
Si tulikuwa tushafunga hii chapter.
If you are going to be honest with your wife, unafaa tu kuwa honest na yeye.
Tunasema si tulikuwa tushafunga hii chapter. Mbona unawakisha moto mahali hakuna mafuta?
Mi hakuna kitu na I'm just reading.
Hakuna mafuta, hakuna kuni tafadhali.
Huh?
Hiyo unachoma zaidi.
This is you texting.
You should be really ashamed of yourself.
Hadasha, si utulie. We will have a conversation, we see if we can come into the family.
What conversation? When kama umeamua kukua peddler wa magonjwa huku.
Tunaulizia
Pedi. Hey!
hata unaongea mwenye ulikuwa unaomba pesa.
Si kuomba, ulinipea. Bila mimi kuomba. And please don't ever refer a woman to an object again.
Kitu imebakia tu na huyu mwanaume As your wife, kitu naweza kukuambia na ni make sure imetendeka.
Tukimaliza hapa tuna
Enda upimwe. Enda upimwe ujue ni nini nakusumbua. If you have a mental issue ama ni genetic
Sidhani.
Sasa mama,
ama ni ya kutoka kwa marafiki tujue.
naingia kwa WhatsApp yake, naona iko locked, okay? Your WhatsApp is locked. Can you please kindly open it for us?
Hiyo umechoma imetosha.
Fungua WhatsApp.
Nataka
Fungua WhatsApp pia simu yangu tutaiangalia.
Uko na uhakika?
Tutaiangalia.
tufungulie WhatsApp.
Uko sure?
So kwa nini WhatsApp yako iko locked?
Because it's mine.
Okay. Kuna kitu ambayo maybe unaona hautaki ipatikane huku? Because naona hapa hivi kuko na messages, messages, messages. Uko na archived messages here. Okay. Naona kuna watu wamekuwa archived huku. Kuna mwenye anajiita Mwende, kuna mwenye anajiita Jen, kuna mwenye anajiita Mombi, kuna mwenye anajiita Robert.
Hata mwanaume pia.
Unajua wewe hakuna kitu huwezi fanya wewe. Hata mwanamke unaweza msave jina mwanaume. Kama yangu last time ndio uende udanganya wanawake. Si ulikuwa umenisave kama Karanja?
Lakini Angel, si nimekwambia huyu ndio hiyo kelele yake.
Si ulikuwa umenisave kama Karanja kwa simu yako wewe?
Angel, si nimekwambia huyu kelele yake ndio hii kwa nyumba. Sasa hebu niambie nyumba kama hiyo utakaaje hivyo?
Sasa unasema kelele gani? Kelele gani na nisiongee ukweli? Na ni Cynthia alichukua simu yangu.
Sasa niambie, where do I get the peace from if you are making this noise every day?
Nyamaza niongee ukweli. Cynthia alichukua simu yako kunipigia.
This is the same noise you are making in the house.
Akaniuliza, "Ma, mbona dadia na kusave Karanja kwa simu?"
Guy.
Huyu hakuna kitu impossible kwake.
Wow.
Mimi unanisave Karanja. Huyo Robert I'm very sure ni mwanamke.
What? Hebu tuone, ngoja tu niangalie. Okay. Huyu mwenye actually, sasa acha ni mwenye ameseviwa Robert, nikiangalia profile naona ni ya mumama.
Nimekuambia. I've told you guys, hakuna kitu ngumu kwake.
Okay. Amemsave Robert, profile ni ya mama, ndio hii hapa.
Hey.
Okay. Na wanaongea. Let me just read. Mzee wako huyu hapa. Anauliza this Robert. Mzee ameenda. Robert anajibu. Anasema yes, alitoka asubuhi. Mzee wako anamuuliza, are you free? Huyu mtu anajibu anasema maybe as from 10 a.m. Mzee wako anamwambia can we go to our usual place?
Wow.
Akaulizwa leo nikuvalie nini? Guess what he said? Anamwambia hapa come pantyless.
Wa.
Eh?
Huyo hujamnunulia.
Guka.
Huyo hujamnunulia.
Hey.
Utajikuna, utajishika kichwa, utashika mpaka makwapa wewe.
Huka. Mpaka hizo unajua. Eh? Na hata nilikuwa nafikiria mimi ndio nimeona yote, kumbe kuna wenye wanaona ukomando yako. Uja hey.
Anaambiwa come pantyless. Anasema ni sawa na ujue niko kwa siku mbaya. Mzee wako anamwambia nini? Tutaweka kiberiti.
Guy, unajua?
Hey. Getha Budha. Hey.
Adasi ungepata ugonjwa wewe.
I'm glad it was all a setup.
Hey.
Hata nimesarenda. Jamani.
Uko sure?
Bado unaongea hiyo kushua unamaanisha nini?
Ati tutaweka kiberiti. Huyu Robert anamjibu hapo, anamwambia ati you play too much. See you later. Profile ni ya mwanamke, jina amesave Robert, lakini wanaongea kuhusu coming pantyless.
Na mimi naseviwa Karanja wa makaa.
Ai.
Haina shida. Utawasave hao wanawake na majina wanaume, lakini mwishowe you will come to me Ben, ukipiga magoti ukinililia. Cause I'm the mother of your kids. Ninajua nimekutoa wapi kwa hii maisha. Nimekuvumilia all that time. Hakuna mwanamke atakuvumilia vile nimekuvumilia. John, ninakuambia ukweli. Hata sina heshima kukuita tena Baba Cynthia. I'm call you John.
Tumefunga hiyo story.
Tunafunga story nini? Kwa sababu mimi sasa I'm very curious to go through these conversations hapa. Hawa watu wamesave kina Robert na kina Jack ni kina nani hao? You know?
Sunipe simu.
Kuna huyu hapa anajiita Mwende, I can see it is a lady, na naona kuna malove emoji huku zinatumwa. Okay? If I'm to sanitize this phone, by the way, unaweza shangaa sana mama. Hizi ni vitu ziko juu juu tu zenye naona tu, hata we unaona tu.
Angel, ulisema umekuja kutatua shida. Kumbe wewe ndio unaongeza mashida zaidi.
Sasa let me ask you something.
Sasa mbona unadondesha kidonda?
This lady called Mwende anakuuliza aje, unakuja leo?
Oh, wewe unacheza na watu wamejifunika blanketi moja.
Mi sichezi na anything.
Unajua the more unachoma, the more unachoma next tukitoka hapa pia utajipata wewe ndio unaibika tu peke yako.
I'm just doing my job. Yeah.
Sasa unaharibu starehe ya watu wamejifunika blanketi moja. Na next huyo anaenda wapi? Muulize ataenda wapi?
Sinarudi kwangu.
Wewe achana story yako hata sikujui. Naongelea huyu mwenzangu hapa.
So huyu ana pahali pa kuenda?
Si obvious tu kwangu tu.
Kwako tu ndio anarudi. So hii vitu yote yenye tunafanya hapa ni pointless.
Ni aulize, ni aseme vile tutafanya hii kitu itatuliwe. Aseme vile tutafanya mambo irekebike. Mambo mengine wachana nayo. Ukiingilia mambo ya watu wawili itakuchoma.
Ngoja ni mimi, by the way, I'm not siingilili mambo ya watu wawili. What I'm doing right now, this is what I was born to do, okay? This is my job and this is what I'm going to do here today. Because this lady is suffering mentally, she's not okay. Na hapa nakuuliza huyu mama Mwende msichana anakuuliza unakuja leo. Unamwambia maybe by 2. Akikujibu hapa anakuambia ati hiyo si mbali, si at least ungekuja mapema, I miss you. Ukamjibu ukamwambia si I have already sorted your bills. Rent nimelipa, shopping nimefanya, nini ingine?
Na kwako hakuna hata chakula. Watoto wenyewe mavazi wamerarukiwa. Nguo za CBC haujanunua, watoto wamegraduate. Unataka aje? John, what do you want in this life? Hautosheki na mwanamke, hao uko nao 10, unasaidika na nini? Unafaidika nini? Mi mwenyewe nimekaa na wewe miaka 13. Nikikutana na wewe, haukukua hivi vile uko saizi. Nimekuosha umetakata. Can't you appreciate my effort as a woman?
Ukikataza watu wa kwenu kuingilia mambo yetu.
Na wewe si ukataze pia mamako. Mamako anajuaje vile tunafanya mambo yetu ya mapenzi kwa kitanda chetu kama siwe kumwambia? Have you ever heard my mom speak about that?
Because anajiheshimu.
Na mamako kwa hivyo unamaanisha jiheshimu?
Mamangu anajiheshimu juu anajua mtoto wangu vile anaumia.
Oh.
So ni nani hapa ndiye ananyima mwingine conjugal rights? Because according to these conversations,
Ni yeye. Muulize when was the last time ali make love to me? Muulize.
Clearly huyu mwanaume anafikiria na mguu yake ya tatu. Clearly huyu mguu yake ya tatu ndo imemuongoza.
Muulize huyu.
Hata wewe pia unaongea mbele ya watu.
Unataka ongee nyuma ya watu?
Unajua natafuta mwenye anaongea simuoni.
Ni mimi.
so hapa kuna mtu ambaye unaprovidea, unalipa rent, unalipa everything, unashangaa ati kwa nini anakuita. Yeye anakuambia just come nikupikie your favorite. Unamwambia hiyo my favorite itanipeleka mbio na leo sina nguvu kama last time.
Hebu mwambie aseme favorite ni nini?
Sasa huyu mwenyewe anatupikia makamande hapa. Kamande ndio zina sustain mwanaume. Nikimwambia pika hata omena peke yake mwanaume akula ashibe, aongei. Yeye anataka tu conjugal rights. Mbona usiende mahali unapikiwa ushibe?
Uliacha hiyo pesa? Uliacha?
Enda kwa nyumba, ukikosa stock kwa nyumba usiongee. Na hufai kuongea mbele yangu wewe.
Sema.
Hakuna nini uliacha? Stock gani uliacha?
Utafanya?
Stock gani uliacha kwa nyumba?
Angel, si tafadhali.
Sasa ngoja mimi nimalize messages because wewe unataka kuenda hivi hivi na mimi naona hapa wewe unaambiana huku hauna nguvu kama last time. So you have been doing things with this lady. Anakuambia hapa ati usijali, I'll be the one to do the hard work. Wewe unamwambia ni sawa na usinipeleke mbio sana. Anakujibu anakuambia itakuwa true ile unapenda nikikuride.
Hey. Hata hiyo lazima ungesoma.
Si hivyo ndio imeandikwa hapa? Anasema hiyo ndio wewe unapenda.
If I tell you you are the enemy of progress, utanichukia.
Na nikisema unatumia mguu yako ya tatu kufikiria, utasema ati kweli unaonewa? Hapana, kwa sababu proof na receipts ziko hapa.
Mimi natafuta hiyo sauti mahali inatoka sioni.
Inatoka hapa kwa kona.
Sasa ma'am, we can go, we can stay, spend here our whole night Because hizo ni mbili hata nimeangalia hapa. Kuna hao wasichana wa TikTok wenye anawapatia namba, wanamdm huku, manamba hata hazijaseviwa. Because if you can see here, hizi ni numbers ambazo hazijaseviwa na ni mzee wako tu anamwambia ati uko wapi na kungoja. Okay? Ona. Hizi ni numbers ambazo hazijaseviwa from random women. Sasa swali ni, what do you want us to do, ma'am? Kwa sababu sasa hii imekuwa, this is a very hard situation.
Mimi
Because I understand how you're feeling. It must be very difficult for you.
Very hard.
najua kwa ile maisha nililelewa bila baba.
Okay.
Na singependa watoto wangu wakae bila baba yao. Singependelea kabisa. Kama baba Cynthia atabadilika, na ninajua kuna hiyo chance ya kubadilika.
Eh? Kubadilika. Huyo anakaa, he is beyond repair.
Ah, we tulia, we tulia.
You're damaged beyond repair.
We tulia. Ulikuwa unangoja nikatae ndio uchukue hiyo nafasi. We funga mdomo bana. Wacha amalize ongee.
Nafasi gani? Na wewe, heri nirokote huko chokora kuliko nichukue mtu kawe.
Ah, we wacha amalize ongee. Hii ulikuwa unachocha ndio ziharibike ndio upate nafasi.
You are damaged beyond repair.
Si wachane nayo. Hata wewe uangalia marafiki unatembea nao.
You are damaged beyond repair. Wewe hata sidhani unaweza badilika.
Ona sasa mtu mwenye unatuma mwenyewe ndiye anataka upotee kabisa zaidi.
Heri mtu akae bila mtu kuliko akae na mtu kae yeye.
Unajua we Adasa, hauko na hii umri niko naye saizi. Saizi hata nikisema nitoke kwa hii ndoa yangu au watoto nitakuwa nawaambia nini?
Simwambie. Simwambie. Na yeye ndiye alikuwa anataka kuambilia hapo.
Nyamaza baba Cynthia.
Pole.
What? Mom.
Watoto wangu, unajua saizi hii society yenye tunaishi, kusema ukweli, single mothers tu ni wengi sana.
Okay.
Na mimi singependa nitembee nikuwe branded kama hao ma single mother.
Wamesurvive ama hawajasurvive?
Wamesurvive ndio, lakini wewe ngoja umri yako isonge ifike kama hii yangu.
Huyu ako ready ku advise mtu kweli? Ona sasa hivi mmeanza kukorofishana. Mlifanya mtego yenye ingekusaidia. Sasa hizi
So I took my time.
hizo ma flowers za TikTok, hizo ma gift, sasa hizi unapiga hesabu penye utazipata.
No, I took We nyamaza kwanza.
Hakuna siku utapata mtu mwenye anakugift hivyo.
We nyamaza kwanza. Usijaribu kwanza kuongea hapa. Eh? Usijaribu kuongea hapa. Una feel ni kama sasa ako on your side, of which he's not.
Hebu jaribu kumchocha atoke. Mchocha atoke.
Hmm?
Si mchocha atoke.
No, but sielewi, you're making me look like a fool, by the way.
Yeah.
Mnanikasirisha nyi wawili. I took my time. Nimechukua time yangu ndio tukuje tukujustify tuone venye umekuwa ukiwa wronged.
Ah.
And then this is what you are doing. Eh?
Already who is a fool here?
Hapana, just for the sake of my kids. Nitafanya aje ya Dasha?
Na
So
Niko na watoto.
who is a fool here kama sio wewe?
Niko na watoto, nyamaza baba Da.
heri ukae hapo.
No, but yeye ndiye fool sahi.
Heri ukae hapo uumie. Heri ukae hapo and don't call me a fool, by the way.
Mimi nafurahia. Mimi natona tona.
Eh?
Mimi natona tona sahi nafurahi. Wewe ndio fool sahi.
Unatuna nini? Eh?
Hapo haya, endelea, maliza.
Na wanaume wakiongea usiwahi tokea mbele ati pia wewe unajiita kama mwanaume.
Maliza, ulikuwa unachocha, ulikuwa unachocha, maliza. Maliza ndio. Maliza ndio.
Eh?
Wanasemanga puliza wakisha moto ikiwaka sana tena nachoma nyumba yako. Ndio hiyo nakuchoma.
So I took my time. Hmm?
Ulianzisha mwenyewe. Pap.
So you guys were wasting my time, si ndio? That's what you guys were doing.
Nobody was wasting your time. It is you wasted yourself.
Eh? No, you should be quiet.
Haya.
You should be quiet. I'm actually speaking to your wife.
Tumefunga hiyo chapter.
So you are wasting my time. I took my time. I took my special time. Tukuje tupige hii kitu yote all to expose this useless of a man.
Ndio
And then this is what you are doing.
Unajua Adasha nielewe, Adasha nielewe,
aniache utake over. Ndio aniache utake over.
Hmm?
Adasha nielewe.
To take over what?
We have already exposed this
Nonsense.
Shetani ashindwe.
man. We have already exposed this man.
Shetani ashindwe.
Naita nani shetani?
But kitu yenye ninataka ni kuadvise pia mimi.
Shenzi.
Unajua pia wewe ni mwanamke na utafika hii umri niko nayo. Ukishazalia mwanaume na ukuje, mimi nimemuexpose in a good way. Sijamletea mimi hata yeye mwenyewe pali yako saizi ni vile anajifanya strong. Guilt inamuua. Guilt inamuua kabisa.
Hajatuambia guilt inamuua.
Mimi namjua.
Hata he's not even
Angel.
This guy
Angel.
saying sorry.
even is happy.
Mimi namjua.
Angel, let me comment.
This guy is even happy.
Angel, let me comment. Let me comment. Let me comment, eh.
So you guys even were wasting my time.
Let me comment, eh. Mimi nimewambia vizuri, nyinyi wawili mmeingilia kati kitu yenye hamwezi maliza. Miaka 13 unafikiria ni nini hatujui?
So you will let all that slip away, all that effort.
Nimetoka hapa tu kuambia watu wawili wamefunikana blanketi moja, wanajuana zaidi.
And it is okay.
Sasa nyinyi mmekuja na hiyo moto yote, mwishowe ni nini?
But you see, ngoja kwanza.
Si umeona ananijua, ameshajua I'm feeling that guilt.
Listen to me. Listen to me. It is, you're not feeling anything.
What does that mean?
Let me tell you something. From me, I'm not coming from, I'm not Concerned about ati oh, msirudiane. That is not why we are here. Sisi as the reunion show, kazi yetu ni kufanya ndoa zidumu, but in the right way.
Asante. Asante. Huyu yeye alikuwa anataka take over.
Okay? In the right way.
Na take over nini kipara?
In the right way inamaanisha nini, ma'am? You have to understand.
Alafu kesho uchekwe.
Ngoja kwanza, uko na watoto wawili, si ni kweli? Mmoja wao ni msichana, she is 12, right? You have been going in and out of the hospital for 6 times now, right? So first of all, I'm not against you and your husband reconnecting. That is why this show is called the reunion show, okay? Mimi, what I'm going to advise you so that I rest my case here today.
Kabla si umenielewa?
Ngoja kwanza.
Nielewe.
Ngoja nielewe, ngoja nieleze. What I want you to do is go back home, think about all these things, eka maisha yako na health yako mbele, okay? Kama unataka kweli kurudiana na mzee wako, it is okay, lakini tuifanye kwa njia ya utaratibu na njia ambayo inafaa, ndo pia wewe ukuwe na,
Like,
Haendi mahali.
because you are not okay
you see?
Haendi mahali.
mentally right now and you need support, si ndio?
Wewe unaleta kierere katikati ya watu.
Ngoja kwanza, sisi hapa hatutaki kukunini. We are supporting you completely. Whatever decisions you are going to make, I am going to stand here with you. Si ni kweli?
Sasa unajua mimi sijasema narudi kwangu saizi. Nitataka muda kwanza, niende kwanza wanitibu, juu bado saizi niko na hiyo infection, niende wanitibu, hiyo itanichukua miezi kadhaa nitibiwe, daktari niangalie, na pia nafaa kwenda kuongea na familia juu pali familia yake inanivuruga na familia yangu imvurugi. So pia naweza sema ninarudi, but I still need time. I need time for myself kwa sababu nimevumilia hiyo miaka na saizi palimefikia I need space for myself. Hivyo ndo nitaambia John.
Okay.
Sijasema ati nitaenda nikuvuruge nichukue vitu zangu, hapana. I'll need time for myself. I go and rethink about it. I go and collect myself. I still give you time. Kama utaona mimi ni wa maana kwa maisha yako, you will come for me. Kama utaona mimi si wa maana kwa maisha yako, you will move on with your life. That's what I love to say. Kwa sababu nimekuwa, I've been a submissive woman. I've been there for you. I've built you. I've obeyed you. I've been submissive. But what you have paid, kenye umekuwa pay back to my life, it's so painful. So mimi, I'll need time for myself. That's what I'll tell John.
Okay.
I'll need time for myself. I'll not rush into this again.
Yes.
But sijasema ati nimeenda nimekuacha, hapana. I just need space and time for myself.
Okay. And sisi hapa we are supporting that, of course, because this is a lot and you need to process everything that has happened, si ndio?
Yes.
Na Hadasa, of course, pia naelewa your frustrations kwa sababu when I contacted you, I told you we were gathering evidence against the husband so that bibi apate chance ya kutoka kwa hiyo ndoa ambayo haimfit. Na I can see you are clearly frustrated, si ndio?
I'm very frustrated because I feel like this was like a total waste of time. We really did a lot to expose such a guy.
Yeah. Yes.
Eh? In fact, this guy is very heartless. He doesn't deserve to be with any good woman. Eh?
Yes.
And then, how can you... Mbona unaita mwanamke an obsession? Eh? Ati if I would choose, are we mangoes? That you can just come and say ile inakaa I know sometimes kuna ile ule anakaa vizuri but we are not your possessions, we are not something, sisi si vitu. But I'm very frustrated, by the way.
Okay. So you are more frustrated with the behavior of this man, si ni kweli?
Yeah. Yes.
Yes.
And this,
And that is okay. And that is okay because pia wewe hautaki kupatana na mtu kama huyu kwa maisha yako.
I pray I never ever end up with such a guy in my life.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
I rebuke you.
Na wewe mzee, sasa umetuambia tuachane na familia yako, hatujui kitu inaendelea kati yenu, si ni kweli? That's what you are telling us.
In life there is always a roundabout whenever there is a mess.
Okay.
So at times we learn from mistakes.
Are you learning from the mistakes that you have made?
I won't answer that direct, but I'm trying to answer something.
Very arrogant.
We learn through mistakes. Sawa. Now, with the relationship we've made, whatever we have achieved for the 13 years and plus days, a few years, like 1 or 2, That's the commotion. Lakini the better part of life, we enjoyed it. So we can correct it to some point. I'll give us some time, like amesema. Aende apige hesabu ya roho yake vile itafunguka.
Na wewe pia utajirudia ufikiria kuhusu maisha yako.
At some time. I'm heading there. Then I'll refine myself. I check where the mistake was, and I will expect her to correct the mistake mahali ilifanyikia. Because atajua, yes, that led me to do this.
You expect her to correct the mistake.
And lastly, people like Dasha, ningewaombea kidogo wajaribu kutafuta kazi ingine yenye inaweza wasaidia, sio kama kazi kama hii.
Wow.
At some point, don't do a job that it's going to disappoint you at the end of the day. You're just a pretty lady, like si lazima ufanye kitu yenye haitakusaidia. Like saizi unakuwa disappointed because you fitted yourself in a shoe that does not fit you.
Sasa, that is not what she does.
So
She has her job and she's fine where she's at,
yes,
I'm a content creator.
okay? Don't speak on her behalf. I will not allow you to do that. And I have heard you unadhalilisha wanawake.
nimefunga hiyo.
This is not the show to do that, okay? Tunajitegemea sisi wenyewe, kila mtu hapa ako na kazi yake na anafanya. Na wewe kwa sababu umekataa kujirudia na kusema uko na makosa, mimi I'm going to cut this here. Ma'am, just remember, this show backs you. Tuko hapa na wewe. Kama ni evidence ulikuwa unataka, ndio evidence yote nimekuletea hapo. Whatever you decide to do, I am going to be there with you. Si ni kweli? Hata next time ukitaka kukuja tena useme tumtafute tena, we will do that. I don't have a problem. I am not disappointed in your decision. In fact, I support you. You need time to heal and you need time to process all this. Na mimi Angels, I'm going to cut this here. Mniambia what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.